Chaguaneni kwa ajili ya maendeleo yenu. Msichaguane kwa ushabiki, msichaguane kwa fedha. Yaani kama kuna mtu pale kijijini ana akili, tukiwa tunajenga madarasa anakuja anatusaidia, anasomba na mawe, tukiwa kwenye mkutano ananyosha mkono, anatupa na mawazo, ila bahati mbaya yake moja, hana hela. Huyo mchagueni. Lakini inawezekana kuna mmoja kwenye mikutano haji, kwenye vijiji haji, ila yeye akija kwenye mkutano anasema ndugu mwenyekiti, mimi na haraka, lakini wajumbe wote wanywe soda, halafu anaondoka. Huyo msimchague, kwa sababu mtakuwa mnachagua hela yake badala ya yeye. Na tunavyochaguana kwa hela, matokeo yake ni nini? Matokeo yake hatuheshimiani, kwa sababu huna deni, ni hela yako imekuweka hapo. Mimi nawaomba wana Unyanyembe, tafuteni viongozi wa mitaa na wa vijiji wenye uwezo wa kufanya kazi yenu, wa kusema matatizo yenu, wa kulia pamoja na ninyi. Ololorofu na yeye anakuja, mkiwa mnajenga madarasa na yeye anafika hapo. Huyo ndio mumchague, hata kama hana mia. Tena huyo awe anazungumza lugha moja na hawa watu wengine ambao wanawazungumza. Si ndio ndugu zangu? Sijui mmenielewa. Kama mmenielewa nyosha mikono hivi.